Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku tulivu ambayo tunamshukuru Mungu tumeamka vema kabisa, na natumaini wewe mtazamaji wetu uko salama na ni buheri wa afya tele. Mimi ni Stephen Lameki na hii ni Kismaty TV. Tukushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kwa wewe ambaye bado, nafasi bado unayo ya kufanya hivyo. Cha kufanya tu ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele na mwisho kabisa utaibonyeza ili kuwa kwanza kupata habari mpya pindi tu tunapokuwa tumekuwekea. Leo katika kipindi chetu tunaanza na gazeti la Majira. Habari ya kwanza inasema kuwa ni kufa na kupona, kura za maoni CCM, kura za maoni kuchuja utitiri wa tiania kuanza leo, wateule walioweka rehani kazi zao matumbo moto, Morogoro maandalizi yakamilika. Habari nyingine inasema kuwa polisi wajipanga kiakili kimwili uchaguzi mkuu 2020. Habari nyingine inasema kuwa serikali yatoa bilioni 20 kulipa madeni ya korosho. NRA yapata mgombea urais JMT na ZNZ. TAKUKURU Geita waokoa mamilioni ya fedha. RC Songwe achapa wanafunzi viboko wa kuchoma shule. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Majira. Na tukiachana na gazeti hilo, moja kwa moja tuangazie gazeti lingine, na si lingine ni gazeti la Uhuru. Katika gazeti letu kuna habari ambayo inasema Dr. Mwinyi gumzo Pemba, apokewa na maelfu ya wananchi akitua kwa mara ya kwanza baada ya kuteuliwa na CCM kugombea urais wa Zanzibar. Wenyeji wakiri kishindo chake ni ishara ya ujio wa ushindi wa kihistoria kwa chama. Habari nyingine inasema kuwa wagombea watakaokiuka kanuni CCM kuondolewa. Viongozi wa dini waonywa kujihusisha na siasa. Mchujo wa kwanza kwa wanaotaka ubunge leo. Serikali yatoa shilingi bilioni 20 kulipa madeni ya korosho. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine nasema kuwa polisi watoa angalizo matukio ya moto da. Hilo ni gazeti la Uhuru kweli daima. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Mwananchi. Habari inasema kuwa Mbowe Msigwa wautosa uraisi, wakacha kuchukua fomu, makada 7 wachukua wazirejesha. Chadema yaweka njia nyembamba kwa wahamiaji kutoka vyama vingine. Shein awapigia debe vijana kura za maoni. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Mwananchi. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Mtanzania. Wagombea CCM watakiwa kujiandaa kisaikolojia. Kura za maoni za ubunge pigwa leo, CCM ya onya. Wagombea wanyata kwa wapiga kura usiku wa manane. Lakini habari nyingine nasema kuwa Dr. Mwinyi, tunataka ushindi usio na malalamiko. Hatua 8 mradi umeme JNHPP MW 2115 za kamilika. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Na sasa ni gazeti la Habari Leo. Wajomba baba wadogo watajwa mimba za mabinti, bilioni 20 zalipwa madeni ya korosho, wanaotaka ubunge CCM kuchujwa leo, Dr. Mwinyi sitabagua wa Zanzibari. Lakini habari nyingine nasema Pinda afunguka mchujo urais. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Habari Leo kuna habari za kimichezo. Simba yaaga kwa kishindo, kocha Mwadui FC achekelea sare Yanga. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Habari Leo. Na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mbivu mbichi wagombea CCM kesho, ni baada ya mchujo unaoanza leo, washindi waonywa kushangilia. Shein ataja sifa Zanzibar. Habari hiyo tunaipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Lakini habari nyingine nasema kuwa mtiania urais Chadema arejesha fomu kwa bajaji, jela miaka 2 kwa kumtukana mama yake matusi ya nguoni. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe kuna habari za kimichezo. Kagere anusa record, Simba ikipiga mkono, Azam nayo ngoma nzito kuishusha Yanga yang'ang'aniwa na Lipuli Samora. TFF yageukia lala salama ligi kuu. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Na sasa tunahitimisha kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la michezo, gazeti la Mwana Sport. Kisa Simba Sports Club, Yanga yafumua usajili, shughuli ndo inaanza upya, panga kufyeka mastaa kibao. Habari nyingine nasema Simba ya Mbelgiji imegota hapa tu, Julio huyu Morrison kwangu angenikoma. Habari nyingine nasema du, huyu Boko balaa, striker Gor Mahia Anukia Bongo. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti kuna habari ambayo inasema hadi raha, Arteta atoa msimamo kuhusu Aubameyang. Kuna picha ya mchezaji wa Arsenal Aubameyang. Lakini habari nyingine inasema dili la Sancho huko Man United liko njia panda. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Mwanaspoti. Wewe ambaye ulikuwa nami ni kushukuru sana, lakini pia shukrani za dhati ziwafikie wale ambao tayari wamekwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye bado unaruhusiwa, kwani wakati bado upo, unachotakiwa ni kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi tu tunapoweka habari mpya uwe wa kwanza kuzipata. Lakini kwa undani wa habari ambazo nimekusogezea, pata nakala yako popote ambapo unafahamu kuwa wanauza magazeti ili uweze kusoma habari hizo kiundani. Kwa leo niseme sina la ziada. Mimi ni Steven Lamek, niseme bye bye mpaka wakati mwingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.